Asante sana, asante sana. Kuamini nini? Basi kuamini ni kuamini. Kuamini nini? Basi kuamini ni kuamini. Sasa ukirudi duniani kidogo, japo ndugu yangu Mwakilembe yuko busy sana, anafafanua neno imani. Imani ni nini? Lakini imani, neno imani limeanzia Afrika. Neno imani limeanzia Afrika, ama neno amani limeanzia Afrika. Na kwa lugha nyingine, kulingana katika ukuu wa Mwafrika, kuamini jambo ni kutokujua. Yaani kuamini ni pale ambapo mwisho, yani mwisho wa akili zako wewe zinapoishia ndipo imani inapoanzia. Yani mwisho wa akili zako wewe zinapoishia, basi ndipo imani inapoanzia. Sasa ukirudi katika mambo kama imani ni nini, ndugu zangu watu wa Hamas ama wa Palestina, wale wanaamini ya kwamba ushindi umekaribia. Ushindi umekaribia kwa sababu kwa miaka 75 wanaamini sasa katika vita ambavyo vinaendelea sasa hivi. Yaani sasa hivi vita ambavyo vinaendelea sasa, wanaamini ya kwamba ushindi basi umekaribia, kwamba wako karibu mno kushinda, wapo karibu mno kumshinda Myahudi wa michongo michongo, wapo karibu mno kurudisha ardhi yao, wapo karibu mno kumiliki ule msikiti wa Aksa ambao ndio ni moja ya sehemu takatifu kwa Waislamu duniani. Wako karibu mno kuwafuta Wayahudi wa michongo michongo, wapo karibu sana, ushindi umekaribia, ushindi umekaribia. Ndivyo ambavyo wanaamini ndugu zetu watu wa Hamas ama Palestina kwa ujumla wao. Lakini Palestina ya Muhammad Abbas ni nchi ambayo nini, Muhammad Abbas yeye hataki vurugu tena. Muhammad Abbas hataki shari tena na Myahudi. Muhammad Abbas ni kana kwamba amekubali matokeo. Muhammad Abbas tunafahamu ya kwamba ni akili kumkichwa. Sasa wapo watu ambao wameona njia pekee ni kumalizana. Mwaka 1947, 48, Umoja wa Kimataifa, watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri na kudadavua mambo ambao walikuwa wameona mbali zaidi. Tunafahamu migogoro hii kwa asilimia kubwa imetengenezwa, lakini Waarabu ama Waislamu kwa ujumla wao wanaamini ya kwamba pale Myahudi sio kwao. Na makosa ndipo wanapoanzia hapo. Hapo ndipo makosa yanapoanzia, na hapo ndipo vurugu, vita vinapoanzia, pale ambapo tu unapoanza kuamini ya kwamba Myahudi pale sio kwao, shida ndio inaanzia hapo. Shida ndio ukiingiza tu kwamba kwa sababu kuamini ni kutokujua. Tafasiri nyingine, imani ni mambo yatarajiwayo. Sasa mambo yanayotarajiwa wewe unayajulia wapi? Mambo yanayotarajiwa wewe unayajulia wapi? Mambo yanayotarajiwa. Kwa hiyo kuamini ni kutokujua. Kwa hiyo imani inaanza pale ambapo fikra, akili za binadamu zinapochoka. Umehangaika huku na kule, umehangaika huku na kule, umefanya hili na lile, umempiga huyu na yule, kamata huyu na yule, tumia kila aina ya nguvu ulionayo, lakini mambo yaendi, mambo yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni mukide mukide, mambo ni hayaendi, yani ndama jali mwenda. Ndipo sasa unakwama, unafeli. Unapofeli na bado hujaridhika nafsini mwako, hujakubali bado, unapofeli, jambo la kwanza linalokuja katika akili yako ni imani. Unaanza kuamini, unaanza kuwa na kaimani fulani hivi kwamba labda huenda ipo siku mambo yangu yatakuwa sawa. Namwachia Mwenyezi Mungu, labda huenda ipo siku na mimi mambo yani nitanyooka tu. Unaanza kuingiza imani. Unaanza kuingiza imani. Kwa hiyo kuamini ni kutokujua, na kuamini haimaanishi kama mambo yatakuwa vile unavyoamini wewe. Unaweza ukaamini jambo alafu lisiwe vile unavyotaka wewe.
au likawa tofauti kidogo na vile ulivyofikiria wewe. Fikra zako ziko tofauti kidogo. Sasa watu wa Arabu wa Hamas na Palestina kwa ujumla wanaamini kwamba Wayahudi pale sio kwao. Kwa hivyo basi Wayahudi hawapaswi kuishi pale. Kwa hivyo basi Wayahudi wanapaswa kuondolewa pale kulingana na vitabu vyao Qur'an. Wayahudi wanapaswa kufutwa, kuondolewa pale na mambo kadha wa kadha. Sasa kifupi ni kwamba yule mtu mmoja ananiambia kafiri sio mtu, ni kutokuwa Muislamu hakukufanyi wewe kuwa kafiri. Isipokuwa kafiri ni mtu yoyote ambaye anaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Allah. Mtu yoyote hata uwe Muislamu, kama unaenda kinyume na mafundisho hayo, wewe pia ni kafiri. Sasa mwaka 1948 Umoja wa Kimataifa ulisema kwamba watu wote wanayo haki ya kuishi pale. Hivyo ili kuepusha majanga, ili kuepusha mauaji, ili kuepusha visasi, ili kuepusha vurugu, ili kuepusha mambo kadha wa kadha ya kishetani Mashariki ya Kati. Hivyo basi kuwepo na mataifa mawili. Kuwepo na mataifa mawili. Cha kwanza, liwepo taifa la Palestina. Cha pili, liwepo taifa la Israeli. Alafu Jerusalem igawanywe katika pande mbili. Kuna Jerusalem magharibi na mashariki. Lakini za fikra zikaingia, imani zikaingia, dini ikaingia, undava ukaingia. Waarabu wakakusanyika 948, punde tu baada ya kikao kuisha cha Umoja wa Kimataifa cha tarehe 14 mwezi wa 5 1948, punde tu baada ya kikao kuisha, masaa 48 mbele, masaa 48 mbele, Waarabu wakaungana. Waarabu wakasema hapana, haiwezekani, Myahudi hapa sio kwao. Myahudi hapa hapaswi kuishi. Wayahudi hawa ni makafiri wakubwa, mashetani wakubwa. Hivyo tunatakiwa tupambane, sio kuwaondoa, tukiwa tuwafute, tuwafutilie mbali, tuwafyekelee mbali, tuwamalize, tuwaonyeshe show kwamba hapa sio kwao. Waarabu walikubaliana. Kwa ukija kujiuliza kwamba ni nani alikuwa wa kwanza, nani alikuwa wa kwanza, nani alianza, nani alikuwa ni mchokozi aliyeanza kuwaua wenzake, kutoa uhai wa wenzake, kuua watoto wa wenzake, kuua wanawake wa wenzake, kuua wazee wa wenzake, nani alikuwa wa kwanza? Nani alikuwa wa kwanza? Nani alikuwa wa kwanza? Wa kwanza alikuwa nani? Walikuwa ni Waarabu ambao waliungana kwa lengo la kuwamaliza Wayahudi. Ndio walikuwa wa kwanza. Hofu ilipokuwa imetanda mioyoni, hofu katika miili ya Waarabu kwamba eti Myahudi akiwepo wao watakuwa inferior, watakuwa hawana nguvu, watakuwa dhaifu. Yaani unapinga ile hoja ya two state solution kwamba tuunde mataifa mawili, kuwe taifa la Israel na Palestina, alafu issue ya Jerusalem wakae mezani waizungumze, wakubaliane. Mji mkuu wa Palestina ni Jerusalem na mji mkuu wa Wayahudi Israel ni Jerusalem. Na Wayahudi wanasema Jerusalem ni mji wa Mungu, the city of God, the city of David, pale ambapo ndipo alipo mji ulijengwa na Jerusalem na Mfalme Sulemani. Hawezi kuachia mji ule. Sasa Waarabu wakasema hapana, hatuwezi kubali uwepo wa Wayahudi, wanatakiwa waondoke.
Kwa kuhofia kwamba eti Myahudi ukiwa na mataifa mawili, taifa la Israeli na taifa la Palestina, Wapalestina watakuwa ni inferior, watakuwa hawana nguvu, watapoteza mambo yao, watateseka, watakuwa kamili. Hofu hiyo kwa Wapalestina wakataka kwamba lile eneo lote wabaki wao kama wao tu, yani liwepo taifa moja tu la Palestina na sio taifa la Israeli, kwa madai ya kwamba Wayahudi wa leo ni Wayahudi wa michongo michongo. Wayahudi wa leo sio wale Wayahudi waliokuwahi kuishi pale. Wayahudi wa leo wametoka Ulaya Mashariki, Georgia huko, Ujerumani huko, Poland huko, Ashkenazi, Stefanis, na makabila mengine kama Khazarians. Ni makabila ambayo yaliibuka miaka 1800, 1700 kwenda 1800, ambao walijitambulisha kama Waisraeli, walijitambulisha kama Wayahudi. Lakini Wayahudi wa kale hawakuwa hawa wa leo. Wayahudi wa kale kwanza walikuwa ni weusi weusi titi. Ukisoma wimbo ulio bora unasema kwamba tazama wimbo ulio bora 156, tazama ngozi yangu nyeusi ti, japo weusi wangu unapendeza. Mfalme Sulemani anajitapa, anajigamba mbele ya mabinti wa Yerusalemu, tazama uweusi wangu nti, japo uweusi wangu unapendeza. Sasa Waarabu hawaamini kabisa kama hawa Wayahudi wa leo ni wale wa zamani. Hivyo wanaamini ya kwamba wanatakiwa waondolewe wote, wanatakiwa kuuawa wote, wanatakiwa kuwafuta wote. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa kuanza mpango mkakati wa kuwafuta wengine basi walikuwa ni Waarabu ambao walikusanyika mwaka 1948 na mwisho wa siku wakaliamsha dude. Kwa tangia pale miaka na mikaka, masika yakapita na mvua zikanyesha na jua likawaka, watu wakaondoka wengi sana, viongozi wakafa wengi sana, nyakati zikapita nyingi sana. Ni kipigo cha mbwa akoko, ni kipigo cha kwenda mbele, wote wana njama ya kumalizana. Kwa amani itakuja Mashariki ya Kati, amani itakuja Mashariki ya Kati pale ambapo tu Mpalestina Mwarabu atakubali kwamba Israeli ni taifa. Mpalestina Mwarabu atakubali kwamba Israeli ni taifa, ndipo ambapo amani inaweza ikarejea. Lakini hata hivyo bado mambo ni magumu, wameuana sana, wamemalizana sana, na wanaendelea kumalizana. Chuki imewajaa, hasira vifuani mwao, dini imeingilia kati, mataifa makubwa yameingilia kati, siasa zimeingilia kati, wazayuni wameingilia kati, mipango ya kupunguza watu imeingilia kati, kuanzisha mifumo mipya imeingilia kati. Vita vina faida kubwa kwa baadhi ya watu, basi acha vita viendelee. Wameendelea kupasuana na kupasuana mpaka sasa. Imbembe ngolo mbembe indama ejali umwenda. Kimbembe ngolo mbembe indama ejali umwenda. Wameamua wao kumalizana, wameona njia pekee ya wao ya kutatua changamoto zao basi ni kumalizana. Wameshindwa kukubaliana, kutokukubaliana katika ya kwao, isipokuwa wameona njia pekee ni wao kumalizana. Mimi ni nani leo? Natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo nipingane na wao ambao wameshika bunduki, wameshika kwenye mpini, wameona bora wamalizane. Hamas anaamini kwamba ushindi upo karibuni. Myahudi anaamini ya kwamba anakwenda kuwafutilia mbali Hamas wote, kwamba Hamas wanatakiwa wafutwe wote kwa sababu tayari wamekuwa kitisho, tayari wamekuwa ni mwiba ubavuni wa taifa la Israeli. Lakini Hamas wanasema na Israeli pia anatakiwa afutwe. Wanaamini ya kwamba wanaweza wakamfutilia mbali Myahudi wa michongo michongo. Hao ndio Hamas. Bado vita vinaendelea, kipigo cha mbwa koko.